Wale wenzako wengine pia nao ulikwenda nao Wesha na wakapima.
Nilikuwa nao moja kwa moja Wesha, tulipofika kule.
Mmoja nani na mwingine nani?
Abdalla Omari maarufu Kikoti, Ali Omari, Ali Abdalla Omari. Shafahamu? Kuna Abdalla Omari, kuna mwanawe aitwa Ali Abdalla Omari.
Abdalla.
Wao baadaye mimi nikawachia chombo Wesha pale, mimi nikamwambia bwana, kwa kuja zangu hapa pale na mizigo yangu hii itakuwa usumbufu kubeba. Kwa hiyo nikapanda daladala pale, nikaacha chombo kaja zao na chombo hao.
Okay. Lakini walishapima wote na wakarudi salama.
Wote.
Sheikh Said, una kawaida ya kwenda Tanga kila wakati.
Yaani Tanga mimi kwa kila mwezi naenda na kurudi. Niondoka hapo mwezi 20, ikifika mwezi 10 kule naondoka nje zangu nyumbani kwa sababu familia.
Kwa hivyo yule mwenzako kakataa, lakini ilikuwa hamjapata taaluma juu ya swala zima la upimaji.
Sisi tushapata taaluma na tumemwambia sana. Ile kitendo cha kutiranisha samaki wake tu bwana, waweke pale wale samaki, mpigie mtu simu aje wachukue. Tafahamu? Kwa sababu wale samaki washamunyuka barafu, wataharibika na hatujui kule Wesha tutapata huduma saa ngapi.
Haya, twende bwana Salum.
Tafahamu?
Yuko pale.
Kwa hivyo bwana, samaki waweke pale.
Alikuwepo.
Mpigie mtu simu aje achukue.
Salum.
Tafahamu?
Elekea huko.
Elekea mimi mama.
36. 31, 36.1. 30.7. 35.7.
Ambaye ilikuwa yuko Pangani.
Hivi alikwenda Dar es Salaam na kurudi Tanga?
Ambaye ndio siku hizo hapo sijui vipi, lakini sisi ilikuwa kivua Pangani.
Jamani, Dar es Salaam haipo?
Kwa hiyo mimi namchukua pale na awasiliana na wazao wake. Utasikia? Wakati mimi namchukua Pemba. Utasikia mheshimiwa? Azia kama Sudi.
Kabisa hakuna mtu anayepenya katika jambo hili. Na kwa nini nasema hivyo? Pemba mpaka sasa hivi hakuna muathirika. Nataka niwashukuru sana wananchi. Pemba hakuna nini? Muathirika. Kwa hiyo angalau tuna zoni moja iko salama. Na sisi tushaamua Zanzibar inawezekana kabisa kabisa maradhi haya yasitokee kama masharti haya yafuatayo yatafuatwa. Kwanza, tutajitahidi sana kila mmoja akae angalau mita 1 na mwenzake, hata nyumbani kwako, kwa sababu huyu mdudu huyu virus sasa hivi wataalamu wanasema anatembea kwenye anga, kwenye hewa na anaweza kuishi kwa muda saa 8. Pale mwanzo tuliambiwa dakika kidogo anaanguka, sasa hivi haanguki kienyeji, anatembea kwanza halafu ndo anaanguka. Akitembea maana yake nini? Unaweza kuambukiza watu kwa kupiga chafya, unaweza kuambukiza watu kwa kutema mate, unaweza kuambukiza watu kwa jasho, yani maji maji yote tu. Ndio maana hatutaki tukumbatiane, tukaribiane. Hata wenzangu tunakuona msikitini kusali, ile kusema tunakusana gusana kusali sio vizuri. Na maimamu tumewaomba kama mnaweza mkapiga adhana watu wakasali nyumbani kipindi hichi, fanyeni, wala hamna dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Tunahitaji kuchukua kinga kadiri ya uwezo wetu. Kosha mikono yako kila wakati. Wataalamu wanasema kila dakika 20 kosha mkono. Ukikosa kosha mkono, ile kwa dawa sanitizer jipake mkononi, fanya vizuri, utapata usalama wako maisha. Tumeelewana eh? Hayo mambo hayo tukiyafanya basi utapata nafuu sana. Wataalamu wengine wanasema tia maji moto kidogo na chumvi, sukutua pia zinasaidia. Haya ni mambo unaweza kuyafanya. Lakini kubwa kubwa kabisa, 60% ya ugonjwa huu ni swala zima la wewe kukaa karibu na watu. 60%. Ukiweza kumtenga mtu 60% mita 1, maana yake uwezekano wa kupata maradhi haya ni mdogo sana. Kwa bahati mbaya hatufanyi hivyo. Sheha, lisimamie hilo. Kaeni kwenye vikao vya baraza vile vya kucheza karata, acheni. Kipindi hichi sio kizuri. Serikali imewaonea huruma, Serikali inawapenda, ndio maana hatukupiga kafyu. Vinginevyo tungepiga kafyu, kila mtu yuko ndani sasa hivi kama wenzetu Ulaya. Marekani majimbo 10 hakuna anayetoka nje. New York pamoja ambao ni mji